Na mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine kutoka jijini Mwanza. Wavuvi wa kisiwa cha Ligoba wilayani Ukerewe mkoani Mwanza wameiomba serikali kuwasaidia kudhibiti wahalifu kutoka nchi jirani wanaowateka, kuwatesa na kuchukua mali zao. Wavuvi hao wametoa malalamiko hayo kwa mkuu wa mkoa John Mongella kwenye mkutano wa hadhara wakati wa ziara yake ya siku 5 ya kutembelea visiwa 38, lengo likiwa kukagua miundombinu ya afya na elimu. Taarifa zaidi na Moses Matthew.
Taarifa za tishio la kutekwa wavuvi wilayani Ukerewe na kuwanyang'anya mali zao ni za muda mrefu ambazo zinatakiwa kufanyiwa uchunguzi wa kina, kisha mamlaka zinazohusika kuchukua hatua za kidiplomasia. Hayo yamebainika wakati wa ziara ya siku 3 ya mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella anayetembelea visiwa 38 na kupata taarifa kuwa wilayani Ukerewe kuna maharamia kutoka nchi jirani wanaoteka na kunyang'anya wavuvi mali zao. Mashuhuda wa vitendo vya kiharamia wamepaza sauti zao na kuiomba serikali kuchukua hatua za kuwasaidia ili waendelee kufanya shughuli zao za uvuvi kwa amani na utulivu.
Lakini changamoto tunayokutana nayo sisi kama wadau wa uvuvi kule majini ni ulinzi. Watu wanatoka kule watupora zile samaki, sio kama labda ni Watanzania, ni watu wa kule kule watupora zile samaki, tunakuja huku Waganda, Warundi, Wafilipino huko huko wanatuteka. Sasa mmejipanga vipi kama ukiwa kama mwenyekiti wa ulinzi wa mkoa?
Kwa sababu sisi ni mojawapo ya watu ambao wanaingiza kipato serikalini. Kwa hiyo sisi wavuvi kila siku tunanyanyasika. Kwa hiyo naona mheshimiwa mkuu wa mkoa, samahani sijakukosoa, lakini naona kama imekuwa dogo siasa, lakini yule bwana, wananchi walioko hapo walitaka kujua majibu yaliyopo sahihi ya serikali, kwa sababu yeye ni mwakilishi wa rais.
Naye mkuu wa wilaya hiyo Colonel Magembe amesema kuwa ameitisha mkutano wa wavuvi tarehe 19 mwezi huu ili wavuvi wazungumzie kero zinazowasumbua ili hatua zichukuliwe.
Kwa hiyo mimi nimeagiza tarehe 19 ya mwezi huu, kama wewe ni mfanyabiashara wa samaki au ni mvuvi, karibu kwenye mkutano huo hapo Nansio siku ya tarehe 19 mwezi huu wa pili mwaka 2020.
Akijibu malalamiko ya wavuvi hao katika mkutano wa hadhara katika visiwa vya Ligoba, Kweru Kubwa, Bushengele, Buruza, Kulazu na Garinzira, mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella amesema serikali itashughulikia kikamilifu swala hilo.
Mimi waambie wote tushikamane, tuwe wazalendo na tusaidiane, na sisi ndio wananchi. Mkuu wa mkoa ni dhamana tu, kumule ni wetu sote, na sisi hatuwezi kufanikiwa kama wote hatujashikamana.
Ukerewe, Moses Matthew, UBC, Mwanza.
Tuangazie taarifa nyingine kuhusu sekta ya mifugo. Serikali wilayani Ngorongoro mkoani Arusha imesema itachukua hatua kwa watu watakaokaidi kuchanja mifugo yao kwa kuendekeza imani potofu na kusababisha kusambaa kwa magonjwa hatarishi. Mkuu wa wilaya ya Ngorongoro Rashid Taka amebainisha hayo wakati wa uzinduzi wa chanjo ya homa ya mapafu kwa mifugo, ambaye amesema serikali imetoa zaidi ya shilingi milioni 270 kufanikisha zoezi hilo. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ameandaa taarifa zaidi.
Zoezi la kuchanja mifugo kwa ajili ya kukinga ugonjwa wa homa ya mapafu.
Hii bahati ambayo tunaipata tusije tukaiona kwamba sisi tuna umuhimu kuliko Watanzania wengine. Ni kwa sababu tunahitajika kuhifadhi eneo hili.
Uamuzi wa kuchanja mifugo unatokana na tahadhari ya mifugo kutoka nchi jirani.
Mkoa wetu uko mpakani, magonjwa yote ya milipuko yanavyoingia nchini hapa mengi sana yanapitia kwenye mkoa wetu, hususani kwenye wilaya ya Ngorongoro.
Na juzi tena tulikuwa tuna hii changamoto ya ugonjwa wa blue tongue. Kwa mara ya kwanza tunauripoti huo ugonjwa katika wilaya ya Ngorongoro.
Ni wasihi wananchi wote mjali kile ambacho serikali inachokifanya kwa kutumia fedha za serikali.
Shilingi milioni 270 zinatajwa kufanikisha chanjo hiyo.
Tunategemea kutumia milioni 275 kwa mwaka huu kwa ajili ya kufanya chanjo ya mifugo. Tuna changamoto kadhaa, wafugaji wengi kutotaka kuchanja mifugo yao kutokana na imani potofu.
Serikali wilaya Ngorongoro inatoa majibu.
Eti kwa sababu watu wanaamini ukichanja mifugo hiyo mifugo inakwenda kuangamia. Hatuwezi kuendelea kuwa lango la kuingiza magonjwa ya mifugo. Sasa watendaji wetu mkashirikiane na hiyo timu ya wataalamu.
Lakini wale wote watakaokaidi kwa kuendekeza imani potofu, kwa kuendekeza ubishi, kwa kweli tutawakamata.
Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.
Sasa visiwani Zanzibar, ambapo mwakilishi wa viti maalum kupitia watu wenye ulemavu Mwantatu Mbaraka Hamisi ameishauri jamii kuacha dhana ya kuwa watu wenye ulemavu ni wa kusaidiwa kifedha na badala yake wawasaidie nyenzo mbalimbali ambazo zitaweza kuwasaidia kumudu hali ya maisha. Mwantatu ametoa ushauri huo wakati akikabidhi visaidizi kwa watu wenye ulemavu vilivyotolewa na shirika la maendeleo linalofanya kazi ya kupambana na umasikini VSO, ambapo amesema kundi hilo limesahaulika katika kupatiwa vifaa vya kuwasaidia. Rukia Mputila ameandaa taarifa ifuatayo.
Wazazi wa watoto wenye ulemavu pamoja na watoto hao wamesema ulemavu sio mwisho wa kufikia mafanikio.
Shukuru sana kwa kunipatia kifaa hiki na naahidi nitakitunza na kukitumia.
Ulemavu kwa kweli si jambo la mtu mwenyewe binafsi kujitakia, bali Mwenyezi Mungu ndio kujalia na mipango yake anamizia. Lakini pia kuwa mlemavu si kufeli kimaisha.
Mkurugenzi wa idara ya watu wenye ulemavu Zanzibar, Abeda Rashid Abdallah, akazungumzia mradi wa marekebisho kwa watoto wenye ulemavu, na meneja mradi wa shirika la maendeleo linalofanya kazi ya kupambana na umaskini Frank Gerard amesema visaidizi hivyo vitatoa nafasi kwa wazazi kuweza kushiriki katika shughuli za kiuchumi.
Mradi wa marekebisho unaweza kuleta maendeleo kwa watoto wetu wenye ulemavu, na yule ambaye hajafanyiwa mazoezi hapelekwi referral, hasa kwa sehemu hizi za mjini ambazo tunakwenda physio hapa Mnazi Mmoja, bado kakaa vile vile.
Kwa ajili ya kusaidia wazazi na wenye watoto wenye ulemavu. Hili ni kundi ambalo lilikuwa linapata changamoto mbalimbali hasa katika kushiriki katika shughuli mbalimbali zikiwemo za kijamii, kwa ajili ya taaluma zao wenyewe na pia kuwapa nafasi wazazi kuweza kushiriki shughuli zingine.
Mwakilishi wa viti maalum kupitia watu wenye ulemavu Mwantatu Mbaraka Hamisi akaiasa jamii kuacha dhana ya kuwa watu wenye ulemavu ni watu wa kusaidiwa kifedha.
Wenye ulemavu wanahitaji zaidi kusaidiwa mbinu za kumwezesha aweze kujisaidia yeye mwenyewe na kumudu mazingira yake. Kuna msemo unasema mpe mshipi akavue, lakini sio mpe samaki yale kila siku. Ni vizuri hichi kilichofanyika hapa ni kupewa mshipi. Kwa maana hiyo atapopatiwa wheelchair mtoto ataweza kwenda skuli.
Rukia Mputila, TBC, Zanzibar.
Na mtazamaji, tuhitimishe na taarifa hii kutoka mkoani Ruvuma. Wanafunzi watano waliofariki dunia baada ya kugongwa na gari aina ya Toyota Land Cruiser katika kijiji cha Ndelenyuma, halmashauri ya Madaba, wilaya ya Songea mkoani Ruvuma, wamezikwa katika makaburi ya kijijini hapo na kuhudhuriwa na mamia ya watu wakiongozwa na mkuu wa mkoa huo. Wanafunzi hao watano wa shule ya msingi Ndelenyuma waligongwa na gari wakati wakitoka shule, huku mmoja akijeruhiwa na kukimbizwa katika hospitali ya Madaba kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Hamza Mashole kutoka Ruvuma ana taarifa zaidi.
Ajali, ajali, ajali zimekuwa zikipoteza nguvu kazi ya taifa kila kukicha kutokana na madereva kutofuata sheria za usalama barabarani kumepelekea vifo vya wanafunzi watano wa shule ya msingi Ndelenyuma iliyopo halmashauri ya Madaba wilaya ya Songea mkoani Ruvuma baada ya kugongwa na gari aina ya Toyota Land Cruiser yenye namba za usajili T443 AQT mali ya kampuni ya Kamusta baada ya kuacha njia na kupinduka. Akitoa salamu za pole kwa wafiwa kabla ya mazishi, mkuu wa mkoa wa Ruvuma Christina Mndeme amesema serikali imepoteza nguvu kazi ya taifa la kesho.
Kamwe haliwezi kuzibika, kwani wao walikuwa na nafasi zao. Ndugu zangu, nitoe wito tu kwa madereva, tunapokuwa barabarani tujaribu kutii sheria za barabarani, kwani sheria hizi zimewekwa maksudi kwa ajili ya kulinda usalama wa raia, usalama watumiao barabara, usalama pia wa vyombo vyetu. Hili tukio limetukia ni kwa uzembe tu.
Mbunge wa jimbo la Madaba Joseph Mhagama Anasema eneo hilo limekuwa na ajali za mara kwa mara, huku mwalimu mkuu wa shule ya msingi Ndele Nyuma akiwataja wanafunzi waliofariki dunia katika ajali hiyo.
Tutalia misiba mingapi ya aina hii? Mwaka jana tumelia miwili, mwaka huu tunalia watoto watano tunawasindikiza. Serikali ihakikishe kwamba alama za usalama barabarani zinawekwa kwa utoshelevu katika maeneo yote ambayo yana matumizi makubwa, hasa kwa watoto wadogo.
Mwanafunzi wa kwanza ni Isaya Mkane wa darasa la 4, ana miaka 11. Wa pili Ushindi Juma wa darasa la 4 ana miaka 10. Wa tatu ni Gloria Kirasi wa darasa la 4, ana miaka 8. Wa nne Evaristo Mligo wa darasa la pili ana miaka 7. Wa tano Victor Ruoga wa darasa la kwanza ana miaka 7.
Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Nikiripoti kutoka halmashauri hii ya Madaba, wilaya ya Songea, mkoani Ruvuma, mimi ni Hamza Mashole wa TBC.
Na taarifa yake Hamza Mashole kutoka Ruvuma inahitimisha habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za mataifa mbalimbali.